Bado sijaseti. Sijaseti sikia.
Hello? Hello? Well, members of the press, we have come here to this farm to come and witness what happened yesterday. And now, if things happened yesterday, out there in Kibra, a mosque was burnt and a church.
The group of youths who are organized with the intention of creating interreligious and inter-ethnic conflict within Kibra. We've just been there. We did not get all the leaders, and we have agreed that tomorrow we will visit them again so that we can talk to them. Another thing that happened was this year, that this farm was invaded by a group of people who were ferried on buses, brought and dropped here. They marched into the farm, they started cutting some trees and started constructing homes inside here. Later on in the evening, they set part of this farm on fire. As you can see, some of those trees which were burnt yesterday. Now, this is not something that happened by accident. It was something that was planned for some times. You heard the Mr. Rigathi Gachagua and Mr. Kimani Ichung'wah and one Mr. Ndindi Nyoro have been talking proudly that they are sons of Mau Mau and that they are going to come and take over land which was grabbed from the people around this area. So there is no doubt in anybody's mind that this was their plan. And this is something that was planned for some times now. Because as you can see, it was the certificate. This is a certificate of ownership, which is already printed. This is supposed to be given to people who are going to be settled here. They're going to parcel out this land into pieces, and the people are going to be owning land here in this place. So this is a criminal enterprise which has been orchestrated by people who claim to be leaders of this country. Now, you cannot be a leader of a country and you are perpetrating this kind of land grabbing. Every government must protect individual property. There must be what is called sanctity of title, so that if there's any dispute, there are courts which are there to resolve those disputes. But you do not organize a bunch of thugs and invade an individual's property in the name of a son or sons of Mau Mau. As we know it, Mau Mau was a liberation movement which aimed at capturing back land which had been acquired by the settlers who had settled in our country. It was not a movement that was anti-people at all. So these people basically are discrediting the name of a respected institution that played a very important role in the liberation, in the history of liberation of our country. So we condemn this act in the strongest terms possible. Wanton destruction of individual property by agents of the government. It is not an accident that the police was not here. The information we have is that this land gave a portion of its land to the police officers to construct a police post. Unfortunately, there was no police officer in sight. Today, after condemnation of what had happened, then today at least the Inspector General has spoken about this, but he has spoken in a very vague way, actually pretending that we were not aware. How can they not be aware? They are the ones who said that Kenya was short of stupid people.
Today they think all Kenyans are stupid. Very, very unfortunate indeed. You have said that this must be condemned in the strongest terms possible by all civilized people and all the people of Kenya. On behalf of the millions of supporters of Azimio la Umoja One Kenya, we say we condemn the act of wanton destruction of property. Tumesema jana ilikuwa ni siku ya kusikitisha. Sisi kama wanaazimio tulikuwa tumepeana notisi kwa polisi juu ya maandamano yetu ambayo tulisema tutafanya siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Tulipeana notisi siku 5 kabla wakati huo hajafika. Inspector General, yani mkurugenzi wa polisi, aliarifiwa. Yule mkurugenzi wa polisi wa Nairobi, Bwana Bungei, alipata barua, na kila kituo cha polisi hapa Nairobi alipata barua ati tutakuwa na maandamano. Lakini baada ya sisi kupeana notisi, Bwana Inspector General akatangaza ati maandamano yetu ya jana ilikuwa ni marufuku. Sasa baadaye wakaanza kufanya vitendo ambayo Wakenya wengi waliona na ulimwengu yote iliona, ya kupigana na sisi, kurusha ile nini gesi ya machozi, kupiga sisi na maji na kadhalika. Lakini kule Kibera walituma vijana majambazi wakaingia kule kuleta vurugu, alafu baadaye walikuwa wanataka kuleta mapigano ya wenyewe kwa wenyewe baina ya Wakristo na Waislamu. Wakateketea msikiti na kisha wakateketea kanisa. Walikuwa wanataka watu vile vile waanza kupigana kwa msingi ya kikabila. Hapo tumekuwa Kibera siku ya leo, tumeongea na viongozi wa msikiti wa Waislamu. Viongozi wa Kristo walikuwa hawako siku ya leo, lakini tumesema pole na tumesema tutakutana nao kesho, viongozi wa Kristo na Waislamu, ili kuleta amani na kuwaunganisha hao na kuwasaidia kwa ujenzi ya yale kanisa na yule msikiti ambayo iliathirika jana. Sasa tumekuja kwa shamba hii. Shamba hii vile vinasema ilivamiwa jana na kikosi ya majambazi ambao walitolewa nje. Wakaaji wa hapa wote wamesema ati wale jamaa walikuja hapa sio wakaaji wa hapa, ni watu ambaye waliletwa hapa na mabasi, wakaletwa hapa wakatupwa hapa, na walikuwa na vifaa vya kukata miti, walikuwa na vifaa ya mashini ya kukata miti, ile power saw, na vile vile walikuwa na misumari na nyundo na kila kitu. Madhumuni ilikuwa ni kuanza kujenga, na walianza kujenga, wakajenga manyumba mengine hapa. Baadaye tufika jioni wakawasha moto. Nimeona msitu imeteketea, hadi miti mingi imeharibika na nini na moto. Sasa walikuwa njama ilikuwa ni kukata miti hapa na kuanza kujenga hapa. Walikuja tayari wako na hati ya miliki ardhi hii. Hii si kitu ambayo ingelichapishwa jana, ambayo inaonyesha kwamba mtu amekipewa hii, yeye sasa ilikuwa ni shamba yake. Wanakata, kila mmoja anapewa yake, anapewa yake. Hii ni njama mbaya sana ya unyakuzi, mpaka ilaniwe kabisa na Wakenya wote. Kenya wote. Serikali inataka ilinde maisha na mali ya kila Mkenya. Nikiwa kama Mkenya anataka shamba na huku ni mwenye shamba anaongea na mwenye shamba, alafu anakubaliana kama mwenye shamba anataka kuuza anamuuzia. Lakini kuleta majambazi kuvamia shamba ya mwenyewe, hiyo si halali, hiyo siwezi kuwa ni serikali. Lakini tunajua Bwana Gachagua na Bwana Kimani Ichung'wah na Bwana Ndindi Nyoro tayari walikuwa wameshasema, walikuwa wanajidai na kuringaringa kusema ati wao ni watoto wa Mau Mau, ati mababa yao walipigania uhuru hapa, ati kwa hivyo wao watavamia na watanyakua hiyo shamba ni yao ya wananchi. Wamesema, na hii ni kitendo chao wenyewe, hawezi kukanusha haya. Hiyo ni mtu ambaye anasema yeye ni makamu wa rais wa taifa la Kenya. Aibu kubwa sana, aibu kubwa sana. Kwa hivyo sisi kama wanaazimio tuko hapa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tuko hapa na Martha Karua, tuko hapa na Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni, Bwana Wycliffe Ambetsa Oparanya, tuko naye hapa. Tuko na vile MCA wa hapa eneo hii, na tuko vile vile na Bwana Wajackoyah. Sisi zote tumekuja hapa kama wanaazimio, na kwa jumla sisi tumelaani kitendo hichi kabisa kabisa. Tumemwambia Bwana Uhuru na jamii yake pole kwa yale ambayo imepata nyinyi. Nyinyi vile mnavyojua, hata mimi nilitembelewa huko industrial area, lakini sitaki kulewa kwa kalamu yangu. Sitaki kuongea juu ya mambo yangu, nimeongea hapa tu ili hii itakuwa mambo ya kesho. Kwa hivyo tunasema asanteni wale ambao wamefika hapa siku ya leo. Tumefurahi vile vile marafiki ya Kenya wa ulimwengu ambayo wameongea kwa muda mrefu, wamekuwa wamekaa kimya tukiongea, lakini tayari sasa wenyewe wamegundua ati wale ambao walikuwa wanamunga mkono ni adui ya wananchi. Asanteni sana.